Pili nafikiri kwenye Wakorintho wa pili imeandika, wawezaje kumtoa aliyefungwa pasipo kupatikana mtu mwenye nguvu kuliko yule aliyekufunga, alafu amfunge kwanza yule aliyekufunga, alafu aweze kukutoa wewe uliyefungwa. Utapambana. Kitu tunachofanya tunapuri matawi siku zote, tunapuri matawi. Utampendeza Mungu, utakuwa mtakatifu, utafanya nini? Fungu la kumi utapata, kula hata kunyima, kuvaa hata kunyima, kuja kanisani hakunyimi, kunena kwa lugha hakunyimi, lakini kwenye kutoboza kwenye mambo ya mafanikio una upako mpaka unamgusa Mungu. Kama mwingine mwenyewe aliambiwa nenda kule ukavunje maagano yale uliokuwa eti watu wachawi bibi zake mzaa mamake, vita ikija wanaenda na nyumba wanapepeta pale kwenye ziwa pa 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 pa, maji yanawafuata adui yanawazoa yote. Alafu wakishaondoka wakishaishia huko kwenye maji wanapepeta pa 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 huku na kuja. Unafikiria maagano mazito madogo ni kwa aposto. Sasa wewe mti mkavu wakati ule mti mbichi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kumbe mko hai, nilifikiria mmezimia.